Zao la tikiti maji ni moja kati ya matunda ambayo yanaliwa sana katika ukanda wa pwani kutokana na hali ya anga katika sehemu hizi ambazo hushuhudia viwango vya juu vya joto, upanzi wake ukihitaji mvua ya wastani sawia na jua, vitu ambavyo ni nadra kuvipata kwa pamoja katika kaunti ya Kilifi. Ni katika shamba hili tunakutana na Hezborn Ondieki ambaye anajihusisha na upanzi wa tikiti maji na mimea mingine, lakini akiamua kuipa tikiti maji uzito zaidi kama anavyosimulia.
Considering the soils in the coast region and the climatic conditions, it is very, very well conducive for melon production. Although there are other crops that can be produced in the coast region, watermelon fruits are the ones that are in much demand.
Hezborn alianza upanzi wa tikiti maji zaidi ya mwaka mmoja uliopita baada ya janga la korona kubisha nchini, alipopiga hatua ya kukodisha shamba takriban hekari 1 katika chuo kikuu cha Pwani. Licha ya kuwa na wasiwasi wa kujitosa katika shughuli hii ya kubahatisha anavyoirejelea, hatimaye Hezborn aliamua kuogelea katika bahari hii ya ukulima asiyojua mwisho wake, ambapo mwisho wa siku msimu huo uliibukia kuwa msimu bora zaidi kutokana na mazao aliyojaliwa yakimpiga jeki kuenda hatua nyingine.
Farming is gambling because you might invest too much on your products in the field, and it turns out the market at the end of the season, there is no market at all.
Mwezi Machi mwaka huu ulikuwa wakati wake Hezborn kujipa changamoto mpya ya kuongeza kiwango cha shamba analolima baada ya mafanikio katika msimu wa kwanza. Alikodisha hekari 3 za shamba na kujaribu tena, japo taswira ilikuwa tofauti wakati huu, kwani mazao hayakuridhisha kama alivyotarajia. Ukosefu wa mvua ya kutosha ni miongoni mwa sababu ambazo zilichangia katika kushuka kwa kiwango cha mazao msimu huo.
I went up the notch, I did 3 acres, but this time round things were different and it was not as successful as I expected.
Tunda la tikiti maji huchangamkiwa sana kwenye ukanda wa pwani katika majira ya joto ambapo soko lake hupanuka zaidi kama anavyoeleza Hezborn.
When it's a dry season, it's when the melons are consumed most. So when it is really raining, it's a cold season. So people don't consume much, and at that rate, the market is low.
Tunda hili huchukua miezi 2 hadi 3 kuwa zao kamili katika sehemu zilizo na joto jingi kama vile ukanda wa pwani. Lakini pia zao hili huchukua miezi 3 hadi 4 katika sehemu ambazo hushuhudia majira ya baridi kwa wingi. Wizi, wadudu hatari na magonjwa mbalimbali ni miongoni mwa changamoto ambazo anazipitia kama mkulima wa tikiti maji, japo kunazo mbinu za kupambana na changamoto hizo.
The very rampant one and the one that is disturbing a lot of farmers is theft. And there is also the pests management and also the weeds. They are very rampant. Yenye ni sugu sana, the melon flies. Yeah, that is one of the greatest challenges that farmers are enduring. And also there is a disease called mosaic virus. Although the mosaic virus, as it is said, it has no cure. Once it has attacked, it has attacked. So all you need to do is just control the pests in your farm for it to stop spreading.
Ukosefu wa fedha za kuwekeza katika mbinu za unyunyiziaji maji ni donda sugu, hali ambayo imepelekea wakulima wengi kutegemea maji ya mvua ambayo pia ni adimu katika mimea yao. Hata hivyo, anawarai walio na ari ya kuanza ukulima haswa katika ukanda wa pwani kutokata tamaa na badala yake kujitolea katika kukuza mimea tofauti inayoendana na hali ya anga katika sehemu za pwani.
Because we don't have the resources to install irrigation systems in our farms. My advice to the farmer out there, he or she should be ready to risk his or her cash.
Ukulima ni kujituma, ambapo licha ya changamoto za hapa na pale, Kuichuma riziki ndio mpango mzima. Katika siku za usoni, Hezborn anawazia kuwa miongoni mwa wakulima tajika nchini wa mimea mbalimbali, akishikilia kauli kwamba ukulima ndio uti wa mgongo wa mataifa mengi duniani.
Farming is, as it is known, it is the backbone of the economy of every nation actually. I will want to manage a very big ranch of different products.
Wasemao husema kwamba mchagua jembe si mkulima, lakini kwa shujaa huyu amechagua jembe na kuwa mkulima kwa mpigo, matokeo yake yakionekana katika mazao anayozalisha kila msimu. Isaac Nyaribari nikiripotia makala ya kilimo kutoka kaunti ya Kilifi.